Mambo, karibuni kwenye channel yangu, na leo nimekuja kuelezea aina za makeup na vitu gani muhimu vya kuwa navyo na vitu gani muhimu ambavyo sio lazima kuwa navyo. So kuna aina kama nne za makeup. Kuna makeup ya usiku, kuna makeup ya ofisini, kuna makeup ya mchana na kuna makeup ya sherehe. So nitakavyoenda kwenye vitu muhimu ndo nitaelezea hivyo vitu muhimu vinatumika kwenye sehemu makeup za aina ipi na vitu muhimu sio lazima uwe navyo kwenye makeup ya vitu vipi. Kwanza, sio lazima uwe na mavitu mengi kama ambavyo tunaona kwa ma makeup artist huko kwamba wana mavitu mengi. Sio lazima uwe na vitu vyote au mavitu mengi ndio upendeze. Actually unaweza ukawa una vitu vichache na pia unaweza ukapendeza. Yaani kupendeza ni ubunifu au juhudi yako wewe. Unaweza usiwe na kila kitu, unaweza ukawa una vitu vyako vichache but unaonekana vizuri. So usiseme kwamba mi sina vitu vyote hivyo, hivi vitu vyote ni gharama, sitaweza ku afford, kwa hiyo mimi siwezi. No, unaweza kuwa una vitu vyako vichache lakini ni muhimu na ukapendeza of course. So kitu cha kwanza cha muhimu kuwa nacho, cha muhimu ni foundation. Hapa nitaenda kuongelea vitu vya ukiacha wanja. Vitu vya wanja nilishaviongelea. Vitu muhimu vya wanja kuna nimeweka click hicho kidude hapo kitakupeleka kwenye vitu vyangu muhimu vya wanja. So hapa nitatoa wanja, nitaelezea vitu muhimu vingine vya kwenye sura. So wanja sitaongelea. So kitu cha kwanza cha muhimu ni foundation. Ukiwa na foundation, kwanza foundation ndio kila kitu. Naweza nikasema foundation ndio tuseme ndio makeup. Foundation is everything. So kitu cha kwanza cha kuwa nacho kabisa ni foundation. Okay. Kitu cha pili cha muhimu kuwa nacho ni beauty blender. Kuna wengine wanatumia beauty blender, kuna wengine wanatumia hizi za kupakia foundation. Ni wewe tu. Unaweza ukawa unatumia beauty blender au unatumia brush. Kwa hiyo brush au beauty blender ni kitu cha pili cha muhimu kuwa nacho unapofanya makeup. Kingine cha tatu cha muhimu kuwa nacho ni poda. Poda ni muhimu kuwa nayo kwa sababu poda ina settle foundation. Foundation, as you know, inakuwa ina mafuta mafuta, so poda inakuja kutuliza ile foundation yako, inakuwa iko settled. Kwa hiyo kitu cha tatu ni nini? Ni poda. Kitu cha nne cha muhimu kuwa nacho ni concealer. Tena ni dark concealer. Ni dark concealer. Hii matumizi yake ni ile tunapaka kama tunapaka huku juu kufuta mstari wa poda na nywele. Unakuta wa foundation, unakuta umepaka huku foundation, inaonekana kabisa foundation iko kwenye nywele au mwisho wa foundation. Kwa hiyo hii dark concealer tunaitumia kupaka kuja, unakuja kublend, unafuta ile line between foundation na nywele zako. Pia hii dark concealer tunakuja kuwekea contour. Kwa hiyo dark concealer, wengine wanawekea concealer highlighter, ile dark highlighter, kuna wengine wanawekea concealer kama hizi. Kwa hiyo hii pia inatumika kuwekea nini? Kuwekea nani, contour. Then kitu kingine cha muhimu cha kuwa nacho ni hizi blush tatu. Yaani seti ya blush inakuwa na blush kama 50, 60. Kuna vitu vingine not necessary, lakini kuna hivi vitu vitatu ambavyo ni muhimu kabisa kuwa navyo. Cha kwanza ni hii brush ambayo unachotea eyeshadow yako kuja kublend. Hii ya kwanza inakuwa hivi. Hii ya pili ambayo inakuwa hivi, unakuja pia inatumika kwenye foundation, kwenye eyeshadow. Hii inachukua eyeshadow kuja kuweka kwenye angled Mwingine labda anataka kuweka pembeni, mwingine anataka kufanya hivi, ndio maana iko kind of sharp thing. Umeona eh? Mwingine anataka kuweka huku chini, mwingine anataka kuweka huku. Kwa hiyo hii ya hivi na hii ya hivi. Cha tatu, uwe na hii brush ambayo unawekea highlighter yako. Kingine cha muhimu cha kuwa nacho ni eyeshadow. Eyeshadow pia ni muhimu kuwa nayo. Kuna hizi, kuna eyeshadow aina mbili. Hii hapa ni nude eyeshadow. Ni ile eyeshadow ambayo haina color, ni nude. Hata kama una makeup yako ya asubuhi unaenda kuzunguka Kariakoo, ukipaka hii nude eyeshadow, yani unakuwa very simple. Na kuna hii lighter eyeshadow. Hii ni eyeshadow yenye color ambazo ziko brighter, yani zinang'aa. Most of these colors unapaka labda makeup ya usiku, una sherehe, una nini. Uwezi ukapaka haya malighter color unaenda Kariakoo kuzunguka. Kariakoo utapaka hizi nude color ambazo zitakuwa ziko shaded na skin yako. Kitu kingine cha muhimu kabisa kuwa nacho ni lipstick. Whether ni lipstick ya rangi ama ni lipstick ya colorless, kama nilopaka mimi. Mimi naweza nikapaka nikaenda zangu kwenye mizunguko yangu kokote kokote, hata nikila haitoki ifanye nini. So ni lipstick, iwe ya color au iwe ya colorless, vyovyote tu utakavyoweza. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu kabisa vya kuwa navyo. Yaani unaweza usiwe na mavitu 1000, lakini ukiwa na hivi vitu nilivyovitaja hapa ukapendeza, ukaonekana very nice. Yaani sio hata yule alopaka maglitter sijui manini. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu. So nikija kwenye vitu ambavyo ni muhimu lakini sio lazima kuwa navyo. Vinahitajika sawa, lakini sio lazima niwe navyo, na ninaweza nisiwe navyo na pia nikapendeza. So unajua, kitu cha kwanza ni primer. Primer ni muhimu lakini sio lazima uwe nayo, kwa sababu hata usipokuwa na primer sio kwamba hautapendeza ama hautakuwa mzuri. Kwa hiyo primer hii ni optional. It's not necessary optional, ni optional lakini sio necessary. So umeona eh? Kwa hiyo primer unaweza ukaa nayo au usiwe nayo, na usipokuwa nayo sio kwamba hautapendeza, utapendeza tu. Kitu kingine ni makeup fix spray. Hii spray sio lazima uwe nayo, japokuwa ni muhimu kuwa nayo kwamba ina settle naniliu makeup yako na inafanya makeup yako ikae kwa muda mrefu, lakini sio muhimu kuwa nayo. Sio kwamba usipokuwa nayo hautapendeza ama usipokuwa nayo kwamba utaonekana vibaya. Hii ni optional, unaweza ukawa nayo na usiwe nayo na pia ukawa ukapendeza vile vile. Sio lazima kuwa nacho, japo ni muhimu, lakini sio lazima. Ni highlighter. Highlighter sio lazima kuwa nayo, na sio kwamba ukikosa highlighter ndo hautapendeza. No. Unaweza ukawa hauna highlighter na ukajilemba vizuri na ukaonekana mzuri na ukapendeza. Kwa hiyo hii ni optional, sio necessary optional. This is not a necessary optional thing, but kitu kingine ni eyeliner. Eyeliner ni optional. Unaweza ukaa nayo, unaweza usiwe nayo, na usipokuwa nayo sio kwamba hautapendeza. Ukijilemba utapendeza vizuri tu. Kwa hiyo hii uwe nayo usiwe nayo, sio lazima. Kingine ni concealer. Hii ni optional. Hii ni optional kwa mantiki ipi? Kwa sababu unaweza ukajilemba usipake eyeshadow na ukapendeza, kwa sababu hii concealer ya hivi unaiona, hii ni kwa ajili ya eyeshadow na kwa ajili ya wanja. Kwa hiyo ukienda kule kwenye ile video yangu ya vitu muhimu vya wanja utaona kwamba hii ni lazima uwe nayo. Lakini nikija huku kwenye video yangu ya hivi vitu vingine, hii sio lazima kuwa nayo, kwa sababu unaweza ukajilemba usipake eyeshadow. Umeona? Unaweza ukajilemba na usipake eyeshadow. Kwa hiyo hii sio necessary kuwa na concealer ya aina hii. Unaona hizi brush zote Unaweza ukawa nazo na usitumie hata hii moja katika siku zako zote za kujiremba. Kwa hiyo unaweza ukanunua seti nzima ya brush, lakini kuna zile necessary brush kama nilizoonyesha ambazo za kutumia, na hizi nyingine labda utatumia kwenye nyanja, kwenye nini, lakini sio lazima uwe na seti nzima ya brush ili upendeze au ili ujirembe upendeze. No, unaweza ukawa una vitu vyako hata 10 tu, lakini ukitoka hapo watu wasema wow, umependeza, umefanyaje. Kwa hiyo sio lazima uwe na kila kitu upendeze, sio lazima. Unaweza ukawa na vitu vyako vichache na ukapendeza na ukaonekana vizuri. Kwa hiyo usije ukatishwa na wale watu wana mavitu mengi, mtu ana mavitu mengi, au kama tunavyoona kwenye Instagram ma makeup sijui manini, mtu ana makeup ukasema he, hivi kumbe makeup ni hivyo vitu vyote? No, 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 sio. Makeup ni vitu vyako vichache, uwe mbunifu basi. So guys, ni kama hivyo nilivyoeleza, hivyo ndo vitu muhimu na vitu ambavyo sio muhimu kuwa navyo. Na pia kuna makeup kama zile za unaenda kazini, makeup yako ya kawaida, hauhitaji ma eyeshadow mengi, hauhitaji ma glitter, unahitaji tu foundation yako, lipstick yako, umeweka contour yako vizuri, umepaka zako wanja, umeenda zako kazini. Na kuna zile labda makeup labda za usiku za sherehe, ndio utakuwa una maglitter, utakuwa una ma highlighter, utakuwa sijui umepaka ombre, umepaka nini. Kwa hiyo hii pia inategemeana na matumizi yetu ya kila siku. Mtu mwingine ni unaamka asubuhi, kazi zako ni dukani nini, huwezi ukawa na mavitu mengi, au unaenda zako kuzunguka huko Kariakoo huko wapi, huwezi ukapaka maglitter mchana. Kwa hiyo kuna hizo aina za makeup pia zinaendana na vitu na makeup ya saa hiyo, kama ni ya mchana au kama ni ya kazini au kama ni ya usiku au kama ni ya sherehe. Kwa hiyo inaendana na hivyo vitu. So guys, nahisi kwamba hii video imekuwa helpful kwako, na kama umehisi labda umejifunza kitu ama kuna kitu umepata, iwe kikubwa iwe kidogo, so lazima tuelewe kila kitu. So please like, usiache kusubscribe. Subscribe hapo chini kwenye hicho kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza iko kikengele hicho. Hicho kikengele ukikibonyeza, kila nikiposti video yangu utakuwa unapata notification kwamba nimeposti, na unaweza ukawa wa kwanza kuangalia. So asanteni sana na nitaona video nyingine. Bye.